Dadangu, sikuja kwa nia mbaya. Nilikuja tu kumuulizia kwa sababu nyumbani hayupo.
Hivi we kaka, hili geti kuna sehemu yoyote nilipoandika kuwa nauza wanawake? Au mimi kwenye paji langu la uso kuna maandishi yameandikwa nauza wanawake? Ni nini kuniletea uchawi asubuhi asubuhi kwangu?
Nilifahamishwa ndo bosi wake, na ndo maana nimeulizia mpaka nimekuja hapa.
Wewe kaka, nitakujazia inzi, nitakuchafulia hali ya hewa kaka. Mimi nimevurugwa wewe na maisha. Alafu watu kama nyinyi ndio mnahitajika kwa Pididi. Yaani wewe heri ungeishi Marekani tu ili upididiwe. Shoga wewe.
Mimi shoga?
Ndiyo wewe shoga. Wewe, mimi sipigwi na wanaume wa aina kama yako. Na iwe mwanzo na mwisho kuninyoshea mkono. La sivyo, na usirudie tena kuninyoshea mkono hata siku moja. Itagharimu maisha yako. Stupid guys.
Leo umeshinda wewe mechi hii. Ila nikija kubaini ukweli juu ya hili itakugharimu na utaijua sura yangu.
Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela.
Mimi naondoka.
Unaondoka vipi hujaacha hela ya kula?
Mke wangu, wala siendi mbali, naenda hapo tu narudi.
Sasa mimi ningejuaje?
Basi sawa, nitakuletea na vitu vya kupika.
Sawa.
Na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu.
Brian, najua unaumiza kichwa sana kuhusu swala la Jina na Shani kuondoka hapa nyumbani, lakini naomba nikushauri kitu. Unabidi uende serikali za mtaa au kwa mjumbe ukatoe taarifa kuhusu swala hili, kwa maana hawa ni ndugu zako, na likija upande wa serikali hawaangalii kama hawa ni ndugu zako.
Nashukuru sana Patra. Kiukweli sikuwahi kufikiria hilo swala. Nashukuru kwa kunikumbusha. Na ni vyema basi niende sasa hivi nikatoe taarifa. Ila nikuombe kitu kimoja. Naomba ninavyoenda nikirudi nikukute.
Sawa, usijali, siwezi kuondoka hapa mpaka pale utakaporudi. Vipi kuhusu mama na Shani, washakula?
Ndio. Mama ameshakula na Vishi pia ameshakula. Basi ngoja niwahi. Sitakawia kurudi.
Sawa, nikutakie safari njema.
Mume wangu, ulikuwa wapi?
No.
Maana nimekuangaza huko ndani sikuoni.
Na liki toka dukani hapo mara moja. Vipi? Mbona liki kala kupendeza hivyo wapi?
Naenda kwenye mishemishe zangu, ndo kama hivyo. Nusu tu niondoke bila kuaga. Nimekuangaza ndani sijakuona. Mi sipendi bwana, usio unatembea tembea. Mimi natamani ukae karibu yangu.
Sawa tu. Sawa.
Basi sawa, kwa chakula nimeacha hapo ndani, mimi naondoka.
Ah, na mwanao yule Sisera nimwachie.
Ndiyo, chakula ni kingi, mtakula kwa pamoja.
Sawa, nina shida.
Basi sawa, kuwa makini eh?
Haya, sawa.
Haya. Sawa.
Makini sawa, kurudi.
We nawe?
Songo kurudi hapa.
Sawa.
Hey, halo. Hey. Ndio hapa ndio kwa mjumbe mbalimbali. Hey, ndio nimekupata. Nani mwenzangu? Hey, buliko unataka nini? Hey, kuna mteja anataka viwanja. Hey, nani viwanja vipo tena vipo vingi. Tena pata kufanya. Tunamuhusia kile cha kule bondeni kile ambacho kikifika msimu wa masika kinajaa maji ndio tunamuhusia kile. Hey, sasa tunajua mjua linawaka. Hawezi kujua kile tunampiga hata milioni 8 kile ndio tumuhusie vile kwa sababu tunajua sisi ndio jua linawaka kiongozi.
Mjumbe.
Hebu ngoja kwanza unipigie baadaye tutaongea. Sawa? Habari yako?
Salama mjumbe, heshima yako.
Hai, marahaba, sasa uko ulikotoka?
Huku nilipotoka sio salama sana.
Hai, kwa nini?
Mjumbe, nina matatizo. Wadogo zangu wawili nina muda mrefu hawako nyumbani. Jina na Shani.
Huyu mdogo wako mchina na mtani hawapo kwenye nyumba yangu. Na nena na watoto itakuwa wamekwenda wapi hapa sasa? Tena kile kingine kile kidogo dogo chembamba chembamba kile. Kile kifupi kama majani ya tano. Kile kina surura nilikikuta kule kinacheza singenge kule busa kwa mparange. Yaani kile pale kina furuku kile. Sasa wamesunguka mtaa wote hapa wote havipo.
Mjumbe, ningekuwa nimewaona basi nisingekuja hapa.
Hana kwa yule mrafiki yao juu kule wanachosaga wote kombolela yule naye hawapo kule.
Mjumbe, kote huko hawapo. Yaani mpaka unaniona mimi nimekuja hapa basi nimeshawatafuta.
Ndio.
Ndio maana nimekuja kutoa taarifa kwako.
Sasa hapo. Sasa tunafanyaje sasa? Si ndio umesema hawapo wamepotea? Sasa tunafanyaje sasa hapa? Maana hata mimi mwenyewe sijui tunafanyaje sasa.
Si ndio maana nimeleta kesi kwako mjumbe. Wewe ndio serikali.
Hai, nilisahau. Kumbe mimi mjumbe. Nilijisahau bwana. Sasa hapo cha kufanya hapa, kwa sababu mimi ni mjumbe, hii kesi inatakiwa iende kwa songozi za juu, tupeleke kwanza kwa mwenyekiti kule. Ikienda kwa mwenyekiti pale, mwenyekiti nitamwambia vile vitoto pale vimepotea, vile vya yule mjukuu, vya yule mama bonge bonge yule pote tena. Alikuja kaka yake kwenye nyumba yangu akasema wamepotea. Hapa cha kufanya moja mbili tatu. Hey, hasa wewe hapo cha kufanya, wewe kesho njoo hapa. Au kesho kutwa au mtondogo. Njoo mimi hapa nikupe jibu ili tuweze kujua hivi vitoto vimeenda wapi. Tena vina sura vidogo vyako, kuna siku nilivikuta kule Busa vinacheza singenge, miguu imeoga vumbi. Vinapenda disco vumbi. Hasa wewe cha kufanya hapo cha msingi, wewe kasa moyo, piga moyo konde, tena ujikase kiume kuwa the you are strong woman, ili uweze kuwatafuta wadogo zako. Wala usilie, futa machozi. Wanasema mwanaume kaumbiwa mateso sio maumivu. Tena sio walisema tutasaa kwa uchungu. Hai, wale sema watapatikana wale. Si vitoto vya kike vile vimeanza kuota majipu kwenye vifua. Ha, vile vikubwa. Wewe usijali, mtoto hawezi kupotea kwenye nyumba yao bwana. Hai, wewe nenda.
Sawa mjumbe, mimi nitashukuru. Nitashukuru kama utanifanyia kazi.
Sasa wewe usijali bwana.
Sawa.
Hai. Sasa huyu China na huyu munani mbona tena namuonea huruma sana, tena pata tatizo ile mama yao munene, wanampa pressure ile mama yao, mama yao mwenyewe munene kama pipa, kitumbo kimekasa ndindindi kama mpira kitenesi. Ale mama naye tatizo anakula sana yule, apunguze kula vitu vya mafuta. Jamani, nakoni hapa cha msingi hapa sasa, niende kwenye mudiri wangu wa viwanda, mambo mengine yatakuwa safi. Alo.
Na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala
Hivi una maana mndani mama leo hajaja chakula
Chakula nimekula wewe. Sasa kama nilikuwa na njaa ningefanyaje? Ha?
kubwa? Na nataka kuingia kwenye faili langu.
Wewe mtoto. Wewe mtoto bado mtoto mdogo sana ujue. Nitakuminya. Nitakuminya mtoto. We haya tu.
Ngoja sasa nitakuonyesha.
Yaani mtoto huyu nikikala kubwata kisa nsosi tu, kisa chakula tu, mtoto anabwata mpaka majirani wote wanasikia. Mtoto ana roho mbaya huyu mtoto. Mimi nikikaa hapa mwaka nzima sina konda hapo. Ngoja kwanza nikapambane naye huko huko ndani.
Patra. Patra. Pole. Pole. Pole kwa kukuamsha.
Usijali.
Nimetoka kwa mjumbe, lakini mjumbe kama vile simuelewi. Kwa sababu nimempa hizo taarifa, anaonekana kama amesahau kama yeye ndo mjumbe.
Ila usijali. Ukuwa umelifikisha kwake na imani atalipeleka ngazi za juu. Pia nikupongeze kwa maamuzi uliyoyachukua ya kupeleka taarifa kwake. Pia usichoke kuwatafuta wadogo zako kwa sababu ile ni familia yako.
Nashukuru sana kwa ukarimu wako unaonyesha kwangu siku zote. Sitachoka kuwatafuta ndugu zangu.
Pambana, utafanikiwa. Penye nia pana njia.
Odi. Odi. Kidawa. Kidawa.
Wewe. Haya, vipi? Mbona kama chizi kaliona jalala? Ehe, haya we kitu gani? Unagonga gonga mlango, oh nyoko nyoko, unataka nini? Wewe ndio unanilipia kodi au? Mbona unajimilikisha we baba?
Samahani Kidawa kwa kugonga mlango bila ridhaa yako. Tafadhali, nimekuja kufuata jibu langu.
Kidawa, samahani, nyoko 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 nyoko. We baba ukome. Umesikia wewe? Nishakwambia sikutaki. Sasa jibu gani unataka nikupe labda? Mimi nimesema sikutaki na sikupendi. Kwanza pu. Yaani naona mpaka unanuka. Alafu Kidawa nataka jibu langu. Nimekwambia sikupendi. Mtizame kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya. Mpaka akiangalia kwenye kioo inaandika please wait. Toka hapa.
Sawa Kidawa, lakini macho yako yanazungumza. Jua kwamba mimi nakupenda sana. Tafadhali, nakuomba tuishi wote. Siangalii unazungumza nini na wala unafanya nini. Samahani sana mama yangu. Rejesha basi moyo wako.
Uishi na nani? Wewe tena ukome. Ukitaka kuoa kamuoe mama yako. Mimi sitaki kuolewa na mtu kama wewe. Kwanza mimi nishazoea mwenyewe naenda zangu huko napata madanga yangu na yapa show. Haya wewe hapa leo Kidawa nataka nikoe umoe nani? Alafu kuja kwangu hapa usizoee. Mimi nishaenda kukiosha huko, kuna mtu nataka nikamshtue kijoti. Haya wewe kitu gani kuniletea nzi hapa kwangu? Haya naomba uondoke. Tena uondoke sasa hivi.
Kidawa, tambua mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Naomba usinifanyie hivi.
Hivi wewe kumbe uelewi? Navyoongea muda wote na mama unajifanya unisikii. Mtizame ndevu zake kama uchafu wa sumaku. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, dunia imebeba watu na viatu,
Toka hapa! Toka nyumbani kwangu mpumbavu wewe.
wenye akili timamu, mwingine fyatu, mwingine fyatu. Dunia imebeba watu na viatu, Akili timamu mwingine fyatu, mwingine fyatu. Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya
Yaani hapo umetulia kama mtu vile. Kianza visirani vyako hapa sio vya wapi huko kwenu.
Sasa ndo unanikorofishaga jamani.
Umezaliwa na visirani.
Mbona kata simu?
Sio mtu wa maana, achana naye.
Unakula nini leo? Maana
Chakula kitakachopikwa.
ndo chakula. Pokea simu, mbona kata simu?
Sasa nishakwambia kwa sio mtu wa maana.
Ndo ukate simu.
Mbona kwa sio muelewa? Huyu sio mtu wa maana, achana naye.
Ndo ukate simu. Na niambie nani?
Ah, sawa basi, huyu ni jamaa ambaye ananidai. Mbona umekuwa mtu wa gubu sana? Unalalamika vitu vingine hata vipasi kulalamika.
Kwa hiyo mtu akikudai ndo usipokee simu? Ushaanza umalaya wako sasa.
Umalaya gani sasa?
Yaani huyo ndo ule bonge ule dada ule ndo anakupigia simu ndo maana upokei.
Naona sasa ushaanza visirani vyako. Baki mwenyewe sasa hapo.
Visirani nini kweli?
Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu, mwingine fyatu. Dunia imebeba watu na viatu.
Yaani kwa hiyo wewe simu zangu hauzioni? Yaani mimi nakupigia simu mpaka nachoka kwa sababu gani? Au ndio huyo mke wako anakataza kupokea simu zangu?
Hapana. Wala simuogopi mke wangu. Nilikuwa na kazi. Pia nilikuwa mbali na simu. Yaani mimi sipokee simu yako kwa sababu ya yule mwanamke? Hapana, wewe piga simu muda wote.
Sawa, tuachane na hayo. Alafu mpenzi wangu, mimi nilikuwa na shida na pesa, nataka nikasuke, sio na nywele zilivyofumuka hivi. Alafu kuna shughuli ya rafiki yangu, kwa hiyo nataka ninunue na kijola, yani nikienda kwenye shughuli kila mtu ananiangalia mimi kidawa jinsi nilivyopendeza. Maana nataka wajue kuwa nahudumiwa.
Kama shilingi ngapi hivi mpenzi wangu?
Kama 100,000 tu madevu wangu.
Sawa. Shia kabisa.
Jamani wao, nakupenda jamani. Asante chibabangu. Yaani hapa naenda nasuka napendeza chibabangu. Na hivi unavyonihudumia, ukiongeza kidogo nakupakisha utamu. Bwana, basi mimi naenda, sisi tukakuta na mke wako. Bye, nakupenda. Yaani unanichanganya.
It's Nonga again. Happy voice baby.
Mapenzi baby. Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu, mwingine fyatu. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu, mwingine fyatu. Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Ili chozi la mapenzi,